Lakini jambo lile mimi ningetaka kusema leo, Mheshimiwa Rais, mbele yako, mimi ndiye mama county wa Kiambu. And I want to call the Kiambu leaders to order kama mama county. Niseme vile Bishop ametufunza ya kwamba tuliomba viti na tulikuwa wengi, hatukupewa sisi wote, tukapewa wachache, na tunaambiwa mpaka mwaka ujao mtu aje alete kazi yake ya makiwe. Kwa hivyo ningeomba viongozi wa Kiambu, tafadhali, kwa heshima, kila mtu afanye ile kazi aliomba na akapewa. Watu wa Kiambu, viongozi wa Kiambu, nataka kuwafahamisha ya kwamba President wa Kenya anaitwa William Samoei Ruto. Gavana wa Kiambu anaitwa Paul Kimani Wamatangi. Mama County wa Kiambu anaitwa Ann Wamuratha. For now. Tafadhalini tutulie. Mwaka ujao, kila marumbano ikitangazwa mwaka ujao, wale wako kwa viti walete kadi zao, wale wanataka viti walete maono, tupambane, kiwanja itakuwa free. Na kwa heshima yako mtukufu Rais, ningetaka kuita kama mama this house to order. Viongozi wa kaunti hii waheshimiane na kila mtu afanye kazi yake. Mimi ndio mama kaunti, nitafanya kazi ya kaunti, na kila mtu kazi aliomba amalize. Mwaka ujao wale wanataka viti, hata yule anataka kuwa mama kaunti, utakuja na maono na mimi nikuja na kazi, tupimane nguvu, wananchi waamue. Wale wanataka kiti cha rais watakuja na nguvu zao, president akuja na kazi, tupambane. Na wale pia wanataka kuwa governor pia walete kazi na maono yao, wapambane na Wamatangi, kazi imalizike. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima naomba nimkaribishe gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi.
One. Asanteni, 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 asanteni. Aya, asanteni, asanteni. Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wetu, aya, Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, pamoja na viongozi wote ambao tuko nao hapa siku ya leo, Bishop wetu ambaye amekuwa ni kiongozi mzuri kwa hii kanisa yetu, na wana JCM wote, wana JCM hoye! Wana JCM hoye! Bwana Yesu asifiwe! Asifiwe tena. Tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Asanteni, asanteni, asanteni. Rais wetu, mimi leo sina mambo mengi. Nataka tu kwanza nimshukuru huyu Kiengei kwa vile, Your Excellency, hiyo Kiengei jina lake alipata wakati alikuwa comedian. Kiengei ni kutembea hivi hivi kama ana wobo, lakini wakati ameshika hii kazi ya kanisa akasimama imara na miguu mbili, na sasa hii kanisa after 3 years it is a church to reckon with. So Bishop, ukanyangie hapo. Najua tumesikia ile mahubiri umetuhubiria, na najua rais wetu pia ameisikia na sisi tumeshikia. Mungu akubariki. Ya pili, Your Excellency, kwa vile muda hauko na sisi, tuko pamoja na viongozi wetu wa County Assembly. Kabla sijasema tu moja, leo niko na moja peke yake. Nataka ni wajulishe viongozi wetu wa County Assembly, tafadhali msimame hapa hivi.